Mambo, jangu naitwa Onesmo. Kama unamfahamu mdogo wangu yoyote yule ambao yupo shule, ngazi yoyote ile ya elimu, primary, sekondari, au ndo anaanza anza chuo, hatua za mwanzo mwanzo zile, tafadhali mfikishie ujumbe wangu, utamsaidia katika maisha yake. Siku za hivi karibuni nilikuwa ninasikiza speech moja hivi aliwahi kuitoa Dr. Martin Luther tarehe 27, tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 1967 alipoalikwa kuzungumza kwenye shule moja hivi ya sekondari katika jiji la Philadelphia, Pennsylvania nchini Marekani, nchini New York. Anyway, so Dr. Luther aliongea maneno fulani ambayo ni mazuri sana, nikayachukua nikasema hapana, lazima na mimi maneno niende nikashare na wadogo zangu ili yaweze kuwasaidia katika maisha yao. Unajua mdogo wangu, hatua uliopo sasa hivi katika maisha ambayo ni ya mwanzo kabisa ni hatua nyeti sana katika maisha yako. Ndio hatua inayoamua uwe nani kesho, ufanye kitu gani katika haya maisha. Chochote unachokifanya leo, maamuzi yote unayochukua leo ndio yanayo determine kesho utakuwa nani. Kesho utakuwa katika nafasi gani, utakuwa nafasi gani katika jamii, utakuwa nafasi gani katika maisha yako binafsi, na utakuwa nafasi gani katika chochote kile unachokifanya. Maamuzi yote unayoyafanya sasa ndio yanayoamua kesho ufanikishe kile ambacho utakachokifanya au usifanikishe. Kwa hiyo haya ambayo aliongea Dr. Luther ni ya muhimu sana, ukiyasikiliza na kuyatumia katika maisha yako, ukaya practice na kuhakikisha kwamba utaona matokeo makubwa, yatakusaidia kufanikisha mengi sana katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu katika maisha ni kwamba safari yako ya elimu haina tofauti yote na mtu ambaye anajenga nyumba. Haina tofauti na mjenzi. Unajua mjenzi kabla hajajenga nyumba lazima akae afikirie, hivi nitajenga nyumba aina gani? Atoke aende akamtafuta architecture, amwambie bwana nataka nyumba, architecture amtengenezee ramani ya nyumba tofauti tofauti, achukue ramani akubaliane nayo, ajue gharama, ajue vifaa vitakavyotakiwa na kila kitu. Baada ya hapo akirudi sasa nyumbani au wherever, akae sasa na fundi waanze ujenzi. Wakati nyumba inakuwa, wakati nyumba ina take shape, anakuwepo kabisa, anakuwa anafanya ukaguzi, anasengea, anamwagilia ukuta maji, anakuwepo pale kuikagua, kuhakikisha kwamba nyumba inafikia pale ambapo anataka, inakuja inatoa ile shape ambayo yeye alikuwa anaitaka. Kwa hiyo tunachokifanya hapa katika mwanzo wa maisha yako, mdogo wangu, kazi kubwa unataka kuifanya ni kutengeneza ramani ya maisha yako, ni kutengeneza picha halisi ya maisha yako, ni kutengeneza blueprint ya maisha yako, ili wakati unatembea katika safari ya elimu, kazi yako iwe kujiangalia, je, nipo kwenye ile misingi niliyoitengeneza au nimetoka nje? Bado natembea mule mule, naelekea kufika kule ambako nilipanga kufika au la? Na kama la, ni wapi nitakuwa nirekebishe? Yaani ukishatengeneza blueprint hapa mwanzo, safari yako mbele inakuwa nyepesi kabisa, kwa sababu kazi yako wewe itakuwa ni kujitwist tu na kuhakikisha kwamba unarudi kwenye mstari unaotakiwa. Kwa hiyo haya ambayo nitayaongea machache hapa yatakusaidia kutengeneza blueprint, yatakusaidia kutengeneza ramani ambayo itakusimamia katika maisha yako. Sio mambo mengi sana, ni machache, nisikize kwa makini. So jambo la kwanza kabisa unalotakiwa kufahamu katika maisha yako ni kufahamu thamani yako. Wewe ni wa thamani sana. Usikubali mtu yoyote akakushusha thamani yako. Usikubali mtu yoyote akakufanya ukajiona ni wa ziada katika ya maisha. Ukajiona kama vile umekuja tu kuzurura huko duniani, ukajiona kama vile umekuja kwa bahati mbaya. No, wewe una specific purpose ambayo umetumwa kuikamilisha kwenye haya maisha. Mungu amekuleta hapa duniani ili utimize malengo fulani, ili utimize mpango fulani. Haijalishi upo katika maisha aina gani, haijalishi upo katika familia aina gani, haijalishi wazazi wako wana status aina gani, wawe ni maskini, wawe ni matajiri, wawe ni mafukara, wawe hawajawahi kwenda shule, wawe wanaishi maisha aina yoyote ile, wewe ni wa thamani kama wewe peke yako. Usikubali hata siku moja mtu yoyote akakushusha thamani yako, yoyote yule. Biblia inasema kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu hakuweka matabaka, kusema kwamba kwa sababu wewe una muonekano huu bwana, wewe sio mfano wangu, wewe ni mfano labda wa malaika au ni mfano wa nini. No, Mungu amesema kwamba nyie wote mmeumbwa kwa sura na mfano wetu. Kwa hiyo kama umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake wewe ni wa thamani na una thamani kubwa sana. Wakati unataka kujiingiza katika matendo ya madawa ya kulevya, kumbuka kwamba wewe ni wa thamani sana. Wakati unataka kujiingiza kwenye vitendo vya umalaya, kumbuka kwamba wewe ni wa thamani sana. Wakati unataka kujiingiza kwenye ulevi wa kupindukia, kumbuka kwamba wewe ni wa thamani sana. Wakati unataka kujiingiza kwenye matendo yoyote ambayo yatakuondoa katika barabara ya kufikia ndoto zako, kumbuka kwamba wewe ni wa thamani sana. Hilo ni jambo la kwanza kuweka katika blueprint ya maisha yako. Ukishafahamu thamani yako, ni rahisi kurealize mengine yote. Kwa nini? Kwa sababu thamani yako itakuwa inakutuma na kukuelekeza kufanikisha mengine yote. Saa nyingine watu kwenye haya maisha, mdogo wangu, wanashindwa kufanya mambo kwa sababu wanahisi kwamba I'm not valuable enough, I'm not worth. Ukishajiondoa thamani yako, tayari umejiondoa kwenye mstari wa kupambania maisha yako, kwa sababu utajiona kwamba hustahili. Ukishajiona kwamba haustahili, Kila kitu kimeondoka, umeharibu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kwenye maisha yako ni kutambua thamani yako. Thamani yako haitokani na muonekano wako. Thamani yako haitokani na vile watu wanavyokuona. Thamani yako haitokani na vile vitu ulivyo navyo, vitu ambavyo familia yako inayo, vitu ambavyo marafiki wanaviona kwako. Thamani yako haitokani na hivyo vyote. Thamani yako haipo kwenye material. Thamani yako ipo ndani yako. Kitendo cha wewe kuwa binadamu, kuwa wewe, maana yake una thamani kubwa sana katika maisha, na ni lazima utambue hiyo thamani na kuishi siku zote. Hilo ni jambo la kwanza la msingi sana ndugu wangu. Jambo la pili unalotakiwa kufahamu katika, unatakiwa kuliinclude katika blueprint ya maisha yako, unatakiwa kuliweka katika ramani ya maisha yako, kulifahamu katika ramani ya maisha yako, kulifanya liwe msingi wa maisha yako, ni kutambua unataka nini huku duniani. Usizurure zurure tu, usihangaike hangaike tu kasema kwamba maisha yatakuja kunipaga kitu fulani bwana, ngoja nisubiri zali litatokea. Zali haliwezi kutokea mdogo wangu. Jua kabisa kwenye haya maisha unachotaka ni nini. Unapoenda shule, shuleni si, no, shule sio kitu, shule ni njia tu, shule ni safari tu, shule ni resource, ni tool inayokusaidia kukipata kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo at the very beginning in your life, try to understand, ask yourself, what am I looking for in this life? What am I trying to accomplish in this life? What is my goal? What is my purpose? What is my big dream? Ni kitu gani ambacho na inspire kukipata, kukifanikisha katika maisha? Ukishafahamu ni kitu gani unakitaka katika maisha, ukawa na hilo picha likubwa pale mbele linaongoza maisha yako, mwili utajikuta unatembea tu kuelekea kwenye lile lengo. Muda wote utakuwa unajirudisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari una focus, unajua kwamba mimi ninachokitafuta ni kitu fulani. Lakini ukiwa haujui unachokitafuta, atakuja leo fulani atakwambia tuende kwenye madawa kulevya, utaenda. Atakuja mwingine atakwambia tujaribu pombe kidogo, sijui haina shida bana, tukunywa, kula bata, ponda bata, ponda raha, utajikuta umeingia huko. Anakuja mwingine atakudanganya kuingia kwenye vitendo vya kujiuza, utajikuta umeingia huko. Anakuja mwingine atakudanganya kwenda kufanya ujambazi na vitendo vingine vya kihalifu, utajikuta umeingia. Kwa nini? Kwa sababu you don't have that big goal. Hauna hilo lengo likubwa unalotamani kulifanikisha. Hauna hilo picha likubwa ambalo unatamani kulifikia. Lakini ukishakuwa na picha kubwa pale mbele, ukasema kwamba na fight, nataka nifanikishe kitu fulani, na fight, nataka niwe engineer wa labda niwe civil engineer, nataka niwe labda mwanasheria wa haki za binadamu, nataka bwana labda niwe daktari bingwa wa magonjwa ya akili, nataka labda bwana niwe daktari wa mambo ya wanawake, labda magonjwa ya wanawake bana au watoto, nataka labda niwe mkulima mkubwa, nataka labda niwe mfanyabiashara mkubwa, nataka labda niwe msomi mkubwa wa mwenye reputation, nataka chochote kinacho aspire kukifanikisha katika maisha yako lazima uwe nacho hapa mbele. Hicho ni kitu cha msingi sana cha kuinclude katika blueprint ya maisha yako, mdogo wangu. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu unalotakiwa kulifahamu mdogo wangu, wewe ndo dereva wa maisha yako. Wewe ndio unayeamua uende wapi. Ukiamua basi liende mramba, poa, litaenda mramba. Ukiamua kuingiza gari lako kwenye makorongo, litaingia kwenye makorongo. Ukiamua kuliingiza baharini, litaingia baharini. Ukiamua kuliacha kwenye mstari ulionyooka na kutembea mpaka kisha umefika, wewe ndo dereva, wewe ndo mwamuzi. Usikae hata siku moja chini ukasema kwamba babangu bwana atanifanikisha bwana, unajua babangu ana maisha mazuri sana bwana, babangu sijui ni msomi, babangu sijui ana jina kubwa, atanisaidia nitafika. Au ukasema bana babangu, wazazi wangu wanateseka, watanipigania, wataniachia urithi. Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu, wengi walikuwa na mambo hayo, wengi walikuwa na story hizo, wazazi wao waliondoka na sasa hivi tunaona wana hustle. Unajua kwa hustle, yani baba alikuwa ni milionea, lakini sasa hivi wana hustle, ile hustle kweli. Kwa nini? Kwa sababu wakasema baba atanifanikishia bana. Wengine ni maskini, ni maskini kama mimi na wewe labda na mwingine, lakini hawakutaka kuhustle kwenye maisha yao. Walisema kwamba mi baba nasubiri baba atanitafutia kiwanja, au baba ananipigania bwana, baba anapiga kazi ili niende shule. Kwa hiyo alijitoa maisha yake, alijiondoa kwenye equation la maisha yake, akamwachia babake ndio asimamie maisha yake. Dakika ya mwisho baba ameshindwa, au baba maskini amepambana, lakini mtoto juhudi hana. Kwa nini? Kwa sababu anamtegemea babake. Mdogo wangu, kitu cha msingi sana kutambua katika maisha yako ni kwamba wewe ndio dereva wa maisha yako. Wewe ndio mwamuzi wa kila kitu katika maisha yako. Haijalishi una umri mkubwa kiasi gani, haijalishi una akili kiasi gani, haijalishi una elimu kiasi gani, haijalishi una uwezo wa kupambanua mambo kiasi gani, wewe ndio dereva wa maisha yako. Ukiamua basi lako liende mramba, litaenda mramba. Siku zote usikubali kabisa kuweka maisha yako kwenye mikono ya mtu mwingine. Usikubali kabisa kwenye maisha yako. Usikubali hata siku moja kwamba oh, maisha yangu bana nimeyasubmit kwenye mikono ya mtu mwingine. Pekee ambao unaweza kusubmit maisha yako kwake ni Mungu, na yeye wala hahitaji ombi, yeye tayari ana maisha yako. Kwa hiyo usikubali kuyatoa maisha yako kwa mtu mwingine. Siku zote chochote unachokifanya, maamuzi yote unayoyafanya, matendo yote unayoyafanya, chochote kile, hata kama ni kidogo kiasi gani unachokifanya ya maisha sasa hivi, kina mchango katika maisha yako ya kesho. Kwa hiyo ikifika kesho utakuwa vile ulivyo kutokana na yale uliyoyafanya na yale ulioshindwa kuyafanya. Ukishatambua kwamba wewe ndo dereva wa maisha yako, hakuna kitu kitakachokusumbua katika safari Elimu yako na maisha kwa ujumla. Jambo la nne, mdogo wangu, unalotakiwa kuwa nalo kichwani, unalotakiwa kulichanganya katika, unalotakiwa kuliweka katika msingi wa maisha yako, katika blueprint ya maisha yako, ni kuwa na kiu ya kujifunza. Kuwa na kiu ya kujifunza kutoka kwa watu fulani. Wewe sio wa kwanza huku duniani. Hiyo career unatafuta kuifanikisha, wewe sio wa kwanza kwenye haya maisha. Watu wengi wameshapigana, wameshafika kule ambapo wanataka kukua. Mtafute mtu mmoja ambaye unatamani kuwa kama yeye. Mfanye awe role model wa maisha yako. Sio lazima ukutane naye, hata kama ni mtu unamuona kwenye TV tu, au hata kama ni mtu labda unamsoma kwenye vitabu tu, au hata kama ni mtu umefanya kumsikia tu, unamwangalia kwenye movie tu, mweke hapa mbele awe role model wa maisha yako. Kama unataka kuwa daktari, huwa nawaambia wadogo zangu, kama unataka kuwa daktari, tafuta picha moja ya daktari bingwa unayemkubali kuliko wote. Hata kama ni kwenye movie, mweke pale akiwa amevaa chumbani kwako, akiwa amevaa mavazi yake ya kidaktari. Kila siku asubuhi muangalie, atakutia hasira, atakutia hamasa, atakutia moyo, atakufanya uwe na hasira kwamba natamani na mimi siku moja nifike niwe kama yule jamaa, natamani na mimi siku moja nifike kama yule jamaa. Mimi nakumbuka nikiwa kijijini, kuna mzee mmoja alikuwa smart kweli, smart kweli, anakuja na gari yake pale kijijini, anapaki, akiongea anaongea kisomi, nilikuwa napiga piga naye story, anaeleza katika maisha yake alikuwaje, akasoma sijui wapi mpaka akaja kufanikiwa, akawa bwana shamba, sijui akafanya nini. Nilikuwa natamani maisha yake yule mzee, ni kijijini, lakini alikuwa role model wa maisha yangu. Sikuwahi kumwambia, lakini alikuwa role model. Kila nikimwangalia nasema natamani mimi siku moja na maisha yule, natamani mimi siku moja nivae vizuri kama yule mzee, niwe smart kama yule mzee, natamani siku moja na mimi niwe na kagari kangu kasafi kama yule mzee, natamani mimi siku moja niwe wa mfano, kwa sababu kijijini kila mtu akimuongea anamuongea yule mzee. Watu wakitaka ushauri wanataka kwenda kwa yule mzee, kwa sababu nami natamani siku moja nifikie hiyo engo, nami natamani siku moja nifikie hiyo ngazi. Ukishakuwa na kitu kinachokuinspire hivi, ukishakuwa na mtu umemweka pale mbele ya macho yako anayekuinspire kiasi hichi, kila siku unajikuta una push. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamtumia yule mtu kama reflection yako. Yaani kila mara unajiona hivi kunakotembea naelekea kufika kama huyu mzee kweli. Saa nyingine unaweza kujikuta unapiga naye story, kama una bahati ya kukutana naye, ukawa unamuuliza mzee, nifanyeje, natamani kuwa hivi na vile, akawa anakuelekeza. Lakini kama ni kwenye movie tu unaweza kuwa au labda ni daktari bingwa tu, au ni mwanasheria bingwa tu, au labda ni engineer bingwa tu, unaweza kuwa unasoma vitabu vyake, unasoma story zake, unafuatilia kesi zake, unaenda mahakamani, unaangalia pilika pilika zake, akiitwa kwenye vipindi unafuatilia, anakuinspire, unaisikia wow, natamani na mimi niwe kama yule jamaa, natamani na mimi, ipo siku, ipo siku. Ukishakuwa na hii determination kwamba ipo siku na mimi nataka nifike kama niwe kama yule jamaa, umemaliza kila kitu kama maisha mdogo wangu. Lakini uko hauna role model, hauna kitu cha kuinspire, ni ngumu sana. Unajua kwa sababu nakwambia ni ngumu? Kwa sababu safari ya elimu haitakuwa nyepesi mdogo wangu, ni nzito, kuna maumivu, kuna uchungu mkubwa, utalia, kuna saa utakata tamaa, utasema kwamba oh Mungu wangu, hivi kwa nini mimi kila siku, kwa nini nimekukosea nini? Inaumiza. Lakini ukiwa na kitu cha kukuinspire, cha kukuvuta, utakuwa unasema wow, iko siku na mimi nitafika pale, iko siku na mimi nitafika pale. Kwa mdogo wangu, hilo ni jambo la msingi sana, kuwa na role model na ujifunze kutoka kwake. Usijifanye unajua kila kitu katika maisha. Huwa nampenda sana Diamond Platnumz, anasemaga usijifanye wewe ni Google katika maisha. Unajua kwenye Google ukitype chochote kile unakipata. Usijifanye wewe ni Google. Uliza, wahoji, mwambie kaka, baba, dada, shangazi, mjomba, nataka niwe daktari kama wewe. Ulifikaje ukawa kama daktari kama wewe? Ulifanya nini? Ni yapi ambayo uliyafanya? Hebu nipe mbinu na mimi nizitumie niweze kufika ngazi yako. Kama ni mchungaji, kamuulize, kamuoji. Kama ni yoyote yule, ni mwanamuziki, mwigizaji, ni career yoyote ile ambayo una aspire kuifanya ukija kuwa katika maisha yako, mtafute mtu ambaye ni role model, jifunze kutoka kwake. Kama unaweza kumhoji, mhoji. Kama huwezi, mtumie email, tafuta namna ya kuwasiliana naye. Mimi kuna siku moja nilikuwa natamani sana kukutana na Ruge, nimwambie Ruge, naomba unifundishe ilikuwaje ukafika wewe Marekani. Siku moja mpaka nikaja kufanikisha, siku moja nikakutana naye, nikamwomba ushauri, akanipa ushauri na nikautumia ule ushauri, na sasa ninavyozungumza niko Marekani, naisha ile maisha Mungu anayatamani. Nakwambia mdogo wangu, ukiwa na role model hapa mbele kwenye maisha yako, unaweza kumtumia role model na akakufikisha pale ambapo unapataka, akakufundisha, akakuelekeza njia. Kuna Ruge aliniambia kitu kimoja, alisema kwamba ota ndoto kubwa kama jua, ili utakapolikosa jua angalau upate hata mwezi. Akanielekeza kitabu cha kusoma, nakumbuka nikaenda kusoma kitabu cha Rusen Conwell ambacho kinaitwa Every Man His Own University. Ndani ya kile kitabu nikaikuta ile quote alionipa Ruge hivyo hivyo. Kwa hiyo mdogo wangu, tafuta role model kwenye maisha yako ambaye atakuwa anakuinspire. Hili ni jambo la nne na muhimu sana. Jambo la tano ni kuwa na determination. Kuwa na determination. Unajua determination ni nini? Determination ni ile kusema kwamba ni lazima hichi kitu nikifanikishe. Yaani sio kwamba naenda kujaribu. Hakuna kosa kubwa kwenye maisha kama kusema kwamba ninaenda kujaribu. No, ukishasema kwamba unaenda kujaribu umeshashindwa kabla hata hujajaribu.
Chochote unachoenda kukifanya, sema kwamba ninaenda kukifanya na nitakifanikisha no matter what. Yaani kwamba simaanishi kwamba pata kuwa na changamoto, pata kuwa na setbacks, zitakuwepo setbacks kibao. Utajikuta huku unafanya hivi, unarudishwa nyuma, changamoto, lakini ukishakuwa determined kwamba hichi kitu ni lazima nikifanikishe, hautakata tamaa hata kama utafeli mara 90, hautakata tamaa. Utasema kwamba hatua inayofuata itanifikisha, hatua inayofuata itanifikisha. Utakuwa na ule moyo, utakuwa na ile nguvu ya kuendelea kupambana. Kwa nini? Kwa sababu una ile strong will, uko determined kwamba lazima nifanikishe hichi kitu. Kwa hiyo ndicho unachotakiwa kukiweka katika maisha yako, determination, kwamba nimeshasema ndoto yangu ni hii hapa, natamani kuifanikisha. Kinachofuata ni kuwa determined kwamba ni lazima niifanikishe. Haijalishi itanichukua muda gani, haijalishi itanichukua miaka mingapi, haijalishi itanichukua maumivu kiasi gani, at the end of the day ni lazima nitaifanikisha. Ukishakuwa determined kiasi hicho, hakuna kitakachokuzuia. Ngoja nikwambie mdogo wangu, hao wote unaowaona watu wakubwa wakubwa hawakutokea tu siku moja wakawa wakubwa. Je, tena Mpoki, tafuta profile zao, ingia kwenye Facebook watafute miaka 10 iliyopita, utawaona. Miaka 15 iliyopita walikuwa hustle. Unajua hustle wanazunguka shuleni kufanya comedy na kutoza shilingi 100 100. Wao Joti na Mpoki unaowaona sasa hivi wakina Masanja wameanzia chini kabisa. Mwangalie Diamond Platnumz, alikuwa na maisha ya tabu ya kuungaunga jamaa, lakini kwa wapi? Angalia alivyo sasa hivi Diamond. Ni kwa sababu alikuwa determined kwamba lazima nifanikishe hicho kitu. Mwangalie Mbwana Samatta, mwangalie mtu kama Millard Ayo. Millard ukimsikia story yake anakuambia mimi nilikuwa hata nauli ya kutoka tu pale kwenda Dar es Salaam kuvolunteer nilikuwa sina. Hata nauli tu alikuwa hana. Sasa hivi ni mmoja wapo ya watu mamilionea wa taifa. Ni kwa nini? Kwa sababu walikuwa determined. Waliamini kwamba hichi kitu tunachokifanya lazima kifanikiwe. Waangalie watu kama kina nani, kuna mifano kibao kama kina Harmonize. Tuliona kabisa Harmonize juzi kati anaambiwa na Master J kwenye Bongo Star Search kwamba dogo hujui kuimba, lakini dogo alikuwa determined kwamba ni lazima nitafanikisha hii ndoto. Sitaki mtu aniambie kwamba siwezi. Wewe sio kiongozi wa maisha yangu, mimi ndo dereva wa maisha yangu peke yangu, na hichi kitu nitakifanikisha. Ile determination imewasaidia, imewafikisha pale ambao wapo leo. Ndio maana tunaona wana enjoy maisha yao. Kwa hiyo mdogo wangu, ni lazima uwe na ile strong will ndani yako, the will to do it. Uwe na strong determination, useme kwamba hichi kitu unachoenda kukifanya ni lazima kitafanikiwa. Na hii determination inatakiwa iwepo katika mambo yote unayoyafanya, kuanzia dogo mpaka kubwa. Mdogo wangu, lazima uwe na kitu cha aina hiyo, lazima uwe na determination. Jambo la sita ambalo unatakiwa uwe nalo katika maisha yako mdogo wangu ni kufanya kitu chako kwa nguvu yako yote, kwa akili yako yote, kwa moyo wako wote, kwa uwezo wako wote. Utumie vyote ulivyonavyo katika maisha yako kukifanya kile ambacho unahisi kitakupeleka katika maisha yako. Haijalishi ni kidogo kiasi gani wala ni kikubwa kiasi gani. Usije ukasema kwamba kwa sababu hichi ni kidogo kidogo bwana, ngoja nikichukulie poa bwana, unajua hichi bwana. No. No. Hivyo vidogo vidogo ndio vinavyokuja kutengeneza kikubwa, ndio mkusanyiko wake unakuja kutengeneza kikubwa. Mdogo wangu, unaweza kuwa unatamani sasa hivi uwe mwanasheria ukashangaa umetokea umekuwa konda. Unaweza kutamani uwe engineer ukajikuta umekuwa mama ntilie. Unaweza kujikuta, yaani unaweza ukapanga maisha nataka niwe hivi, ukajikuta maisha yamekupeleka kwenye route tofauti. Haina maana kwamba hutafikiria ndoto yako, lakini maisha siku zote sio straight. Sio straight. Njia ya maisha iko hivi. Inayumba yumba hivi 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 hivi. Kwa usitegemee kwamba itakuwa straight path. Kwa ukishakuwa na strong imagination na ile determination kwamba ni lazima nifanikishe, afu ukatengeneza tabia ya kufanya kitu kwa moyo wako wote, kile kidogo ambacho umekipata ukikitumia kwa nguvu na akili yako yote, kuna siku kitakufikisha kule ambapo unapataka. Mdogo wangu, ikitokea unataka uwe engineer ukajikuta umekuwa mama ntilie, fanya hiyo kazi ya umama ntilie kama vile engineer anavyofanya ofisini kwake. Fanya kazi ya umama ntilie kama vile mwanasheria anavyofanya pale ofisini kwake. Fanya hiyo kazi ya umama ntilie kama Diamond Platnumz anavyofanya kazi yake. Fanya kazi ya umama ntilie kama vile Mbwana Samatta anavyofanya kazi yake. Fanya kazi ya umama ntilie kama vile Joti na Mpoki wanavyofanya kazi yao. Fanya kazi ya umama ntilie kama MC Pilipili anavyofanya kazi yake. Fanya kazi ya umama ntilie kama Masanja Mkandamizaji anavyofanya kazi yake. Fanya kazi ya umama ntilie kama Tundu Lissu anavyofanya kazi yake. Fanya kazi ya umama ntilie kama Rais Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi yake. Fanya kazi ya umama ntilie kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa sura, kwa nguvu, kwa kila kitu, kwa pumzi, kwa kila kitu. Wanafunzi wa Yesu walivyomuuliza Yesu kwamba amri kuu kuliko zote ni ipi, aliwajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa kila kitu ulicho nacho, mpende Mungu wako. Lakini ni tafsiri nyepesi katika maisha. Yesu kwa anatuambia kwamba chochote unachokifanya kipende na ukifanye kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote, kwa uwezo wako wote, kwa kila kitu ulicho nacho. Mdogo wangu, mimi na mfano halisi. Nipo Marekani sasa hivi nafanya PhD. Rais kabisa, chuo kikubwa kabisa duniani, chuo namba 86 duniani. Unaweza hivyo kukutana na mimi unaweza kuhisi kwamba wow, jamaa alikuwa na maisha mazuri kweli. Leo nakumbuka leo nilikuwa ofisini nimevaa suti na tai, dada mmoja akaja nilikuwa namhudumia akaniambia, wow, you look so shoppy today. I'm like, wow, yeah.
Nikakumbuka tu jana tu nilikuwa zangu na haso pale Morogoro na bajaji yangu, naendesha bajaji imechoka ngumu kumeza, na kesha pale samaki samaki usiku nikisubiri abiria, mvua inanyesha, nimechapika na maisha. Lakini kwa sababu nilikuwa na strong determination, kwa sababu kile kidogo nilichokuwa nacho nilikuwa nakifanya kwa nguvu, nasema kwamba ipo siku, ipo siku na mimi nitatoboa. Dakika za mwisho kweli Mungu akajibu maombi yangu. Kwa hiyo mdogo wangu, usichukulie jambo, usiseme kwamba jambo lidogo nalifanya juu juu. Chochote kile unachokifanya kifanye kwa nguvu zako zote, na nakuhakikishia Mungu atakufikisha kule ambako unataka, kwa sababu Mungu anaziona juhudi zako na Mungu anatafuta kuzijazia kwenye juhudi, kwa sababu ameshasema bisha utafunguliwa. Mungu hakusema tu kaa omba utapewa, hapana. Alisema omba utapewa, na ubishe utafunguliwa, na utafute utapata. Kila statement aliyoitoa, hizo statement tatu zina action. Lazima ufanye jambo fulani. Kwa unapolifanya hilo jambo, lifanye kwa nguvu, kwa akili, kwa uwezo wako wote. Ukifanya jambo fulani dogo kwa ukubwa, hata yule mtu anayetamani kukusaidia ikiwa anasema wow, huyu dogo yuko serious, wacha nimsaidie. Nakumbuka siku moja nilikuwa nafanyiwa interview, nilialikwa kwenye interview ya PhD. Nikafika pale nikasema hii ni interview, nikavaa suti yangu safi kabisa, iko straight, nimenyoosha, niko vizuri. Nimeingia tu kwenye interview, wananiuliza, wewe, hatujamfanyia mtu yoyote interview wiki nzima aliyovaa kama wewe. Ni kwa nini? Nikamwambia ni kwa sababu nina uchungu na hichi kitu ninachokitaka. Natamani sana hii nafasi. Yaani laiti ningejua tu ndani ya moyo wangu na kitu gani, hata hii interview msingenifanyia. Jibu nililoambiwa pale kwenye interview ni kwamba interview umeshapata, kilichopo watu jadili tu utapata scholarship kiasi gani. Hiyo ni nguvu ya userious katika kile jambo. Usichukulie jambo ni dogo dogo, jambo lipe uzito wake. Yaani uzito unaouweka kwenye kulifanya jambo la milioni 10 ndio uzito huo huo uweke kwenye kulifanya jambo la 1000. Ukiwa na tabia aina hii, mdogo wangu, nakwambia hakuna chochote kitakachokuzuia katika maisha. Jambo la mwisho na la msingi sana, mdogo wangu, ni kuwa na mazoea ya kujifanyia tathmini. Kuwa na mazoea ya kusimama na kujiangalia. Nilikuwa nawaambia washikaji zangu juzi, kuwa na mazoea ya kukaa chini na wewe kila Jumapili. Fanya kikao na wewe, muulize wewe, jihoji, jiambie kwamba nimefanikisha nini kwenye wiki hii nzima iliyopita. Ni wapi nimemesa hapo? Ni yapi nimeyakosea natakiwa kuyarekebisha? Ni wapi nilikuwa natoka nje ya mstari? Ni mambo gani ambayo ni ya hovyo natakiwa niyaache? Ni mambo gani ambayo ni mazuri natakiwa niendelee kuyakazia mkazo? Kuwa na tabia ya kujifanyia tathmini. Ukiwa na mazoea ya kujifanyia tathmini mara kwa mara, utakuwa unajirekebisha kwenye mambo madogo madogo kabla hayajawa makubwa. Lakini ukijiacha ukasubiri mpaka jambo liwe kubwa, itafikia mahali utakuta kwamba ulishindwa kuziba ufa, tayari ukuta umeanguka na hauna chochote. Matokeo yake unakuta umepotea katika ramani ya maisha yako. Kwa hiyo kuwa na mazoea ya kujifanyia tathmini mara kwa mara, jithamini, kuwa na strong will, strong determination. Jua malengo yako ni yapi unayoyatafuta. Tafuta role model kuongoza katika maisha yako. Ione thamani yako. Mdogo wangu, ukiweza kuyafanikisha haya, utakuwa na uwezo wa kufika kule ambako unapataka. Lakini la mwisho ambapo pengine ni la kwanza, nataka nikukumbushe kwamba elimu ndio msingi wa maisha yako. Elimu ndo kila kitu. Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache ende zake. Mkumbatie, mng'ang'anie, maana yeye ndo maisha yako. Mdogo wangu, asije mtu atakayekudanganya kwenye maisha yako kwambia kwamba elimu haina kitu bwana, wamefeli watu kibao, si unaona tu maelfu kwa maelfu wanakuja mtaani hawana kazi, hawana lolote. Mdogo wangu, huo ni uongo. Kuna siku moja utajikuta umekaa peke yako, hauna chochote, ndipo utakumbuka umuhimu wa elimu. Ipiganie elimu, ikazanie elimu, jinyime, ipambanie elimu, jinyime kuangalia TV, sipendi muda kusoma, jinyime kuzurura na marafiki, sipendi muda kusoma. Kuna siku itakulipa. Usijisikie vibaya pale ambapo unafanya jambo lako afu unaona halina matokeo. Usijisikie vibaya kwamba wenzangu sasa hivi wana enjoy, wana starehe, afu mimi sasa hivi nimejikita na miguu yangu kwenye maji ninasoma. Mdogo wangu, nikwambie kitu, haya ni maisha yako unayapigania. Haya ni maisha yako unayapigania. Nishakwambia kwamba wewe ndo engineer, ndo dereva, ndo conductor, ndo kila kitu wa maisha yako, ndo mpishi wa maisha yako. Elimu ni ufunguo wa maisha. Ukiitumia vizuri elimu, ukajipanga vizuri, ukatafuta maarifa vizuri, ukatafuta maelekezo ya namna ya kusoma vizuri, hakika nakwambia elimu itakuja kukufungulia maisha yako. Lakini ukichukulia poa poa, itakupotezea muda, itakutoa nje ya mstari, na dakika ya mwisho utamaliza shule, utarudi nyumbani hauna chochote, unaenda kuwa mtegemezi. Kwa nini? Kwa sababu ulichukulia elimu poa. Mdogo wangu, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Naamini haya machache niliyokuambia utaweza kuyatumia kwenye maisha yako na kuhakikisha kwamba ukayatumia kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, ukawa serious katika kuyatumia, mdogo wangu, na kuhakikisha kwamba yatafungua maisha yako, yatafungua future yako, yatakupeleka popote pale unapotamani kupafika, kwa sababu Mungu amekupa uwezo. Wewe ni sawa sana mbegu, ina uwezo wa kuchanua. Inachokitaka hiyo mbegu iliyoko ndani yako ni kupata udongo mzuri tu wenye rutuba, ni kupata tu Hewa nzuri, ni kupata maji maji tu. Na haya niliyokupa mdogo wangu ndio unyevu unaotafuta. Haya niliyokupa mdogo wangu ndio mbolea unaoitafuta. Haya niliyokupa mdogo wangu ndio udongo mzuri unaotafuta. Kilichopo ni wewe kuyatumia na kuifanya mbegu nzuri iliyoko ndani yako iweze kupata uhai na kukua na kuchanua. Asante kwa kumsikiliza. Pigania ndoto yako, uwe ni mshindi. Jina langu naitwa Dr. Onesmo. Kama umeipenda hii video mdogo wangu, mama, dada, shangazi na yote yule, tafadhali naomba ushare na watu wengine wote, wadogo zangu wote, ili tuweze kuwasaidia mawazo, idea na fikra ambazo zitawasaidia kufungua maisha yao. Inawezekana kabisa wadogo zetu wakafika kule ambapo wanapataka, endapo tutawaonyesha njia, endapo tutawaonyesha mwanga, endapo tutawaelekeza namna ya kujisimamia na kufika kule ambako wanapataka. Asante sana kwa kusikiliza. Wewe ni mshindi na Mungu akubariki. Bye.